Wakafa na wakaacha ufahari katika dunia hii. Haya ni maua ya kupita, ni maua ya kuacha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu jioni ya leo ya kwamba yupo mwanaume asiyepitwa na wakati. Huyu anaitwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ukijikita kumtafuta, kwake kuna uzima wa milele, kwake kuna hekima inayozidi hekima ya kidunia, kwake yeye anahekimisha. Kwa mtu ambaye alikuwa amedharauliwa, yeye anainua wanyonge waliodharaulika. Ni Yesu mwanaume wa ajabu. Yeye jioni ya leo ukiamua kumtafuta yeye, Uzia aliona nimtafute Mungu, hakuona tafute hekima za ulimwengu, hakuona tafute vitu vya kupita.
Yes.
Na neno la Mungu linaniambia kitu cha pili ambacho alikipata mtumishi huyu katika ule mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema akamtafuta Mungu katika siku za Zekaria aliyemwelekeza kumcha Mungu. Wakati wote alipomtafuta Bwana, kuna nini hapo kinasema? Kuna nini hapo kinasema? Mungu alifanya nini?
Alimfanikisha.
Mungu alifanya nini? Alimfanikisha. Sema alimfanikisha.
Alimfanikisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe kumtafuta Mungu tumegundua kuna faida ya pili, kuna kufanikishwa. Nataka nikwambie kuna watu wengi wanaoitafuta pesa kwa nguvu zao, lakini kuna njia nyingine ya kutafuta pesa. Ukimtafuta Bwana, Mungu atakufanikisha hata juu ya maisha.
Amen.
Atakufanikisha juu ya maisha. Wapo watu ambao wamejikita kumtafuta Bwana, Mungu amefanikisha maisha yao. Mungu amewainua, Mungu amewafanya kuitwa matajiri, Mungu amewatengeneza au wako na kila kitu kwa sababu wamemtafuta Jehova Mungu asiyeshindwa. Yesu akasema katika Agano Jipya ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa wapi, na mambo mengine mtafanya nini? Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, kijana wa Yesu. Haleluya, binti wa Yesu. Jitahidi kutafuta uso wa Bwana. Hata kama wanakusema wewe ni masikini, wanakusema wewe sio msomi. Wapo wenzenu ambao hatujapita hata kwenye mashule, lakini leo ni wasomi kwa jina la Yesu. Tulipokuwa na muda wa kumtafuta Baba, Baba ametufanikisha, ametuinua leo, ametufanya kuitwa wasomi. Tena tumekuwa watu wa kufundisha wasomi kwa neema ya Mungu wetu, na bado mafanikio Bwana ameyaleta.